Kwanza kabisa kabla hata ya kwenda kwenye vipimo, alikuwa ni mtu ambaye yani anasema unajua Diki, mimi na watoto 7, familia yangu naiendo vizuri. Uhai ananiambia mimi na matatizo ya akili. Nikamwambia sasa ndio muda wako kwenda kuwaaminisha watu. Unajua kwa mtu mwingine anahitaji kuaminishwa kwa vipimo, na Watanzania ukamwambia mimi mzima, akwambia ingia kwenye vipimo. Kwa hiyo wewe kama wameshakuletea unahitajika kwenye vipimo, nenda kwenye vipimo. Kwa hiyo ni mtu ambaye wa kwanza kumsisitiza au kumwambia nenda ni mimi. Maana alipokuja kama na siku mbili hivyo anavuta anavuta, mimi jana nikamwambia sasa ni muda wako wa kwenda kuonesha kwamba wewe ni mzima, si mzima, hujawahi kuwa na crack ya kitu chochote. Anasema mimi hapa, akawa anaruka ruka kwa sababu nipo fresh kabisa, ndio muda wa kuwaonesha wale. Ndio maana hata alipoenda aliporudi akasema bwana, nimeingia kwenye ile ka friji lile. Kwanza lile ndio litakuwa limenipa ubovu lile.
Kwamba kile kipimo kinakuwa kinaweza kumemba ubovu. Sasa nataka uniambie, wewe ni mdau wa michezo, umeenda kwenye upande wa Mandonga, kuna maneno yanazungumzwa sometimes kwamba Mandonga sio bondia ila ni mtu wa comedy zaidi, yaani haonekani kama ni bondia shujaa, ila anaonekana ni mtu fulani ana machejo machejo tu, alafu maisha yanakwenda.
Naam. Naam.
Kwako Mandonga ni bondia ama kwako Mandonga ni mtu wa machejo?
Mimi kwangu Mandonga ni bondia. Ni bondia lakini yule ambaye yani ndio kama nakwambia anapenda anachokifanya, kwa sababu yani unajua kwa mtu mwingine akishapigwa au kuna mtu mwingine kwenye mashindano fulani akishindwa anavunjika moyo, yeye hajawahi. Kwa hiyo kwa sababu akipigwa yeye huwaga anashangilia, akipiga huwaga anashangilia. Kwa watu wanaona kabisa kama huyu ni mtu, lakini ni mtu kweli ni bondia wa maana, kwa sababu kuna mapambano kashinda kabisa. Yes.
Na mkanda ulikuja hapa. Ulijisikiaje mkanda ukuja hapa?
Aliponiletea aliniletea baba, unaona kitu hiki? Nikamwambia sasa unaona, au unatakiwa uaminishe kwamba wewe hayo mambo ni kitu ambacho unapenda, lakini hii kabisa wewe ni mbondia.
Tumezoea kuona Mandonga anapigwa siku zote, na wewe umekiri hivyo kwamba umaarufu wa Mandonga umekuja mara baada ya kupigwa. Tunataka tufahamu wewe ni miongoni mwa watu ambaye wanaridhia ama wanaridhika Mandonga anapopigwa, ama unapenda Mandonga ashinde?
Yaani kuna kipindi alishinda mpaka mimi mwenyewe nikasema sasa hii unataka upigwe bwana. Akasema
Utamu ukaisha akishinda.
nikamwambia sasa hii mimi alikuwa ameenda nje, nikamwambia sasa hii unatakiwa upigwe. Akasema wamenizalilisha sana bosi, wache kwanza mimi niwakazia. Nikamwambia hivi hii unatakiwa upigwe. Sasa naye juzi alipopigwa nikamwambia hii ni ya kunilizisha mimi. Akasema ile original ile. Kwa sababu
Hii ya Golola original.
akasema ile original kwa sababu nililala chini nikasikia usingizi. Ile
Diki, tutegemee siku moja kuandaa pambano kubwa, kwa sababu tumeona sasa hivi ngumi zimeamka. Tutegemee hilo.
ya mtegemee, kwa sababu hata hivyo na mambo mengi, nadhani mwisho wa mwaka huu pia nitakuwa na swala la kuadhimisha miaka 20 ya Dick Sound. Kwa hiyo nitatanguliza burudani moja hapo itakuwa ni hiyo pambano, lakini mimi itakuwa free, watoto waingie tu.
Mandonga amekuwa akitoa slogan nyingi sana. Ipi slogan ambayo imekugonga zaidi unasema hii ni bora kuliko zile zote?
Ile ndio ige ambayo ndio alipigwa. Inamtafuta mtu hapa, mtu ikanasa huko huko.
Inakufurahisha namna ambavyo yeye na Hassan Mwakinyo wanavyorushiana maneno?
Anifurahisha maana ilifika kipindi nikamwambia mimi siamini kwenye kiki, siamini kwenye drama, naamini kwenye kazi. Kwa hiyo hata ilifika wakati nikamwambia hizi vitu hizi wekeni pembeni, fanya kazi. Ndio maana umeona kuna baadhi ya vitu saizi kaachana na watu. Sasa ukimuuliza huyo mtu anataka kujibu, anakuambia acheni kukwambia mjui.
Wewe ndio ulimwambia aseme amjui Mwakinyo ama tu yeye mwenyewe tu kwa sababu ushamwambia achane na hizo habari?
Nimwambia tu achane nazo. Unajua mimi naamini watu wote wanafanya kitu kimoja, wanategemeana. Kwa hiyo siku anaweza hata mimi nikaandaa kitu ambacho na yule yupo. Kwa hiyo unaweza kukuta ukawafungia chumba kimoja hawapeani hata salamu. Kwa hiyo naamini bora muwe poa, hata kama amshirikiani kitu chochote, lakini muwe na amani. Yaani hata siku nyingine mkipewa kwenye kitu mnaweza kushirikiana.
Unaamini Mwakinyo ni bondia bora namba 1 Tanzania?
Kwa sababu ni mtu ambaye sijawahi kumfuatilia, lakini naamini ana uwezo, ila kujua yupo level gani bado, ila naamini ni mtu ambaye anafanya vizuri.
Unataka kuiona testa namna gani Mwakinyo na Mfaume, Mwakinyo na Selemani Kidunda.
Rudia tena.
Unataka kuona pambano la namna gani kwenye ndoto yako? Siku moja uone pambano la Mwakinyo na Mfaume ama Mwakinyo na Selemani Kidunda.
Au unatoa kiduku?
Mimi natamani kuona pambano la Kiduku na Kidunda. Natamani nilione.
Kiduku?
Kitu gani unatamani sana mpaka umesema unatamani Kiduku na Kidunda wapigane?
Kwa sababu wale wote kila mmoja hapa katikati alikuwa ni mwamba kwa nafasi yake. Uwapo uzito sawa, lakini huyu mwamba na huyu ni mwamba. Kwa hiyo sasa pale wananichanganya kwamba sasa nikamwambia sasa nataka tuoneshane mwamba wa Dar es Salaam na wa Morogoro. Ingawa watu wanasema bwana Kidunda anaweza kupigwa, watu wanasema bwana anaweza kukitoa, anaweza kudunda. Kwa hiyo mimi nataka niwaone wale. Na hata hao watu wanasimamia mambo ya ngumi nishawashauri kwamba hata kuna lolote tuweze kulifanya hawa watu wakae pamoja tuone nini nani ni nani.
Lakini la Mwakinyo alipo.
Mwakinyo unajua sijawahi kuwa sports writer kumwangalia, ila akionyesha kitu huwa naviangalia, ila sijawahi kumchukulia umakini. Lakini naamini mpaka akafika kimataifa atakuwa ni mtu bora.
Ombi lako kwa wadau wa soka, wadau wa ngumi, unaweza kuambia?
Ombi langu waendelee kusupport. Unajua ngumi ndo zimekuja kwa kasi. Kwa hiyo waendelee kusupport mabondia, tuwasupport. Unajua sio mpaka uwe yani kama Mandonga amefanya hiki umpe hata ile shughuli ukaisupport kwa chochote ukaidhamini. Kama saizi watu wengine wanaweza kuwa wanapigana wapi huko Zanzibar, tushika katoa nafasi yake kudhamini. Kwa hiyo ile ndio inafanya ngumi zinaenda. Unajua kila kitu kinafanyika kutokana na wadau, tunaweza kusupport. Yes.
Bwana, niseme asante kwa time yako.
Nashukuru.
Bwana.